Familia kwa maana ya mjane na watoto kutaabika pale ambapo aliyechaguliwa kujimilikisha mali hizo. Je, ni lini sasa serikali inatuletea marekebisho ya sheria hii ili tuweze kuondoa changamoto hizi? Lakini pamoja na sheria ambayo inakwenda kurekebishwa, Mheshimiwa Spika, je, wizara inachukua hatua gani za dharura ili kuondoa hizi changamoto, kwa sababu tunajua mchakato wa kurekebisha sheria inaweza kuchukua muda kidogo.
Swali hili muhimu sana sana sana, muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Husna kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa inatokea wakati wa vikao vile vya familia za marehemu, wajane hawa wamekuwa hawahusishwi 100% katika kufikia mwafaka wa kupata yule msimamizi wa mirathi. Lakini kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi ni kwamba msimamizi wa mirathi sio mrithi wa mali za marehemu. Na kwa bahati mbaya sana, kwa kuwa sheria hii ya mirathi ina sura tatu, yaani kuna sheria ambayo inaruhusu mfumo wa kidini katika kugawa mali, na kuna kimila, na kuna sheria ile ya serikali, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, na ndio maana serikali sasa kwa makusudi kabisa tumeamua kuzipitia hizi taratibu zinazosimamia mgao wa mirathi ili kuondoa huu mkanganyiko ambao kwa sasa unakabili familia nyingi sana. Lakini ni hatua gani za dharura ambazo tunazichukua kwa sasa? Tunaendelea kila tunapopata nafasi ya kwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi kuelekeza na kutoa elimu kwa wahusika wote kwamba ni muhimu wakatambua wasimamizi wa mirathi sio warithi wa mali za marehemu, labda atokane na wale wanaotajwa kwenye orodha ya mirathi na yeye anaingia kwenye ule mgao wa kawaida wa mali za marehemu. Lakini vinginevyo kumekuwa na tafsiri ambayo asili yake inatokana na mfumo wa kikabila na mila na desturi zao. Yaani mtu akishaambiwa yeye ni msimamizi wa mirathi, anajimilikisha haki zote za usimamizi wa mirathi na kuanza kutumia mali za marehemu. Nichukue nafasi hii kuwaomba na waheshimiwa wabunge kokote mtakakokwenda kuendelea kuelimisha wakati sheria inakuja, kuendelea kuelimisha juu ya nafasi ya msimamizi wa mirathi, na inapobainika kwamba msimamizi wa mirathi ametumia kula mali ya marehemu kinyume cha utaratibu, afikishwe kwenye vyombo vya sheria na hatua zichukue mkondo wake. Asante.
Hili ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Neema, nilikuona haraka haraka.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa kuwa matatizo na changamoto ambazo wanapitia wanawake kwenye masuala haya ya kifamilia yamezidi kukithiri, na tarehe 6 mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais alilikazia hili na hata Jaji Mkuu alielezea umuhimu wa kuwa na mahakama ya familia. Ningependa kuiuliza serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, je, ni lini ambapo itakuja na mahakama ya familia ili masuala yote haya ya mirathi, matunzo na kadhalika yaweze kuangaliwa kwa utaratibu na haki iweze kutolewa? Asante.
Majibu ya swala hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa mapendekezo mbalimbali yalitolewa kwa ajili ya kuanzisha mahakama ya familia, na bado tunaendelea kufanyia kazi kwa sababu ni taasisi ambayo inahitaji kuwa kwenye muundo sasa wa utendaji kama zilivyo mahakama nyingine. Kwa hiyo ni imani yangu kwa kuwa tunakwenda sasa katika kurekebisha sheria yenyewe na muundo wake, tunadhani tutakapokuwa tunakuja tutakuja na sura sasa ya kuwa na mahakama hii ambayo itashughulikia masuala ya mirathi. Asante.
Tunaomba serikali mliangalie jambo la sheria hii ya mirathi ili ikiwezekana na yenyewe tuweze kuitendea haki, manake ni tabu. Yuko mama mmoja, mume wake ni mmoja wa matajiri wakubwa hapa Dodoma, alifariki mwaka mmoja miwili iliyopita, lakini mke wake anauza uji kwenye stendi za mabasi hapa kwa sababu alikuwa na watoto wadogo. Kwa hiyo hivyo vikao vya familia wamejali hawa wengine, wamegawana na wanafanya ubabe, yani you can't believe. Kwa hiyo ni sheria peke yake yani ambayo inaweza ikasaidia wamama namna hii. Anaangalia mali ya waliochuma na mume wake hivi hivi, yani She's nowhere kabisa. Inatia huruma kweli kweli. Unaweza ukatoa.